Adhimisha sikukuu hiyo Pasaka.
Mtaadhimisha Pasaka ya Bwana
Kama ukumbusho wa siku niliyotoa Misri.
kwa vizazi vyote kama agizo la milele. Watakapowauliza watoto wenu waelezeni ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu.
Nivo ĩndĩ Solomoni woombanisye atumĩa ma Isilaeli na atongoi onthe ma i mbaĩ, anene ma nyũmba sya aaĩthe ma ana ma Isilaeli ku Yelusaleme, mambatye ĩsandũkũ ya ũtianĩo ya Yeova kumya ndũanĩ ya Ndaviti, nayo nĩ Sayoni. Na andũ onthe ma Isilaeli moombana kwa mũsumbĩ mbokani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kuleta sanduku la Bwana katika mahala hapa patakatifu ambapo Mungu alinena na mtumishi wake. Bwana Yesu ainuliwe. Kama siku za Mfalme Suleimani alipowakusanya wana wa Israeli ili waweze kulipeleka sanduku la Bwana mahala patakatifu, akalitoa katika kijiji na kulileta hekaluni mwa Bwana. Vivyo hivyo ni wakati wa kuleta sanduku la Bwana mbele ya mkutano ambapo ni mahali patakatifu Mungu alipochagua kwa ajili ya utumishi huu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wakati tunamngojea mtumishi wa Mungu, naomba kila mmoja akaweze kuwa na moyo safi. Kila mmoja akaweze kuwa ameweka shida yake mbele ya Bwana. Kwa maana sanduku la Bwana linapokuja mbele yetu, litaenda kutuokoa na kutuondolea mashida yote ambayo yamekuwa yakitusumbua kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kilio ulichokuwa nacho siku hii ya leo, wakati sanduku la Bwana linapoletwa mbele zetu, tamka hilo shida na Bwana ataenda kukusikia. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tumishi, tunakukaribisha. Karibu. Tuimbe sote haleluya. Tuimbe sote kwa furaha na shangwe, haleluya kwa Bwana. Na kwethiwa ila Yoshua waĩ ananena na andũ,
Wakati Yesu alikuwa ameongea na watu,
ala athembi mũonza makuĩte masoo mũonza
wale makuhani saba walikuwa wamebeba ile tarumbeta saba,
mambya sya nduume me mbee wa Yeova, maenda mbee na mavuva masoo,
hivyo wakaenda mbele na wakapuliza tarumbeta,
na ĩsandũkũ ya ũtianĩo ya Yeova yamaatĩĩa.
na sanduku la Bwana likafuata kama ulivyoona.
Na yĩla ĩsandũkũ ya ũtianĩo ya Yeova yokie mwakonĩ wa maeema,
Wakati sanduku la agano lilipokuja katika mjengo wa hema,
Isilaeli yonthe mausya ngemi na wasya mũtũlu.
Israeli wote wakashangilia na sauti
Mpaka nthĩ yeetĩkĩanĩsya ĩngĩ.
mpaka ulimwengu ukaitikia tena.
Na
Wakasema
Wasya ũsu wa ngemi nene wĩ mwakonĩ wa maeema wa Aevelaimu nĩ wake.
hiyo sauti la kushangilia liliye katika hapa nchi ya Mathunya ni ya nini?
Na mamanya kana ĩsandũkũ ya Yeova nĩyoka mwakonĩ wa maeema.
Wakajua sanduku la Bwana limekuja katika mjengo hema.
Na Afilisti meew'a wia.
Wafilisti ama wachawi na maadui zako watajawa na uoga,
Na maisye,
maana walisema,
Ngai nĩwooka mwakonĩ wa maeema.
Mungu amekuja katika mjengo hema. Shangwe na vigelegele. Asifiwe Yesu. Kwa maana siku ya leo ni siku ya kukaribisha Mungu wa Israeli katika mjengo wa hema, wala pahali patakatifu kwake.
Amen. Na masya, woni witũ,
Na wakasema, ole kwa maadui zako,
nũndũ tũtiamba kwĩthĩwa ũndũ ta ũũ kũvika yu.
maana wengi hawakuwa na jambo kama hili, hata wachawi bado hawakufikiwa na mapigo kama haya. Maadui zako hawajafikiwa hata mapigo kama haya, watapata siku ya leo, kwa maana Mungu amekaribia katika mjengo wa hema wana wa Israeli, wala mjengo wa hema ya watu wa mahali hapa Mathunya Umoja Christian Church, bali Mungu alikaribisha watu watakuja na kusherehekea sikukuu takatifu mbele ya sanduku la agano ambaye kwa wengi hawajalijua na kutambua. Soma.
Woni witũ,
Wale kwa maadui,
no ũla wĩtũvonokya kuma kw'okonĩ kwa ngai ii syĩ vinya mũnene.
ni nani atawakomboa maadui zetu wale wanaopigana nasi kutoka kwa Mungu huyu aliye na uwezo kama huyu?
Ii nĩ ngai ila syakunie Amisili weũnĩ
Huyu ni Mungu aliyewajaba wa Misri huko jangwani.
na mĩthemba yonthe ya mothĩny'o.
Soma. Na mashida yote ya kila aina ya magonjwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu maana atakupigania. Shangilia Bwana tena maana atakupigania. Shangilia leo maana uko huru. Shangilia maana umefunguliwa. Hiyo ni shangwe za wana Israeli. Atukuzwe Yesu. Na uoga mwingi kwa maadui zao wa Filistina. Atukuzwe Yesu. Kwa ajili ya sanduku la Bwana tutabarikiwa na kuona uwepo wa Bwana ukienea mahali kila mahali tulipo sasa. Na katika mbingu na nchi hata sitaitikia na sitajibu maneno haya. Bwana Yesu apewe sifa. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Wakati wako ujue kwamba Wamisri waliposikia hii habari ya sanduku la agano walikuwa waoga sana. Na hata sasa maadui zako watakuwa waoga. Najua kwamba ibada hii nimekuambia kwamba hautaipata Kenya. Wapi utaipata? Na watu wamekataa sheria. Karibu sana, wacha tulete sanduku kwake ndipo maombi tupate kuomba. Karibu. Hiyo ni sauti ya Musa na ni sauti ya Yesu. Atukuzwe Yesu. Waebrania 9.
Vandu vatheu va ĩeema ya tene nĩ ngelekany'o ya vala veũ.
Pahali pasafi pa hema ya zamani ni mfano wa pale mpya.
Ĩndĩ ona ũla ũtianĩo wa mbee waĩ na motw'ĩo ma kũthaitha Ngai.
Hata ile agano la kwanza lilikuwa na agano la kumwabudu Bwana.
Na vandũ vatheu vaw'o vaĩ va nthĩ ĩno.
Na pahali patakatifu kwake palikuwa pa nchi hii.
Nũndũ nĩkwaseũvĩtw'e ĩeema
Maana palikuwa pametengenezwa hema ambayo ni hema la kwanza.
yĩla ya mbee. Nthĩnĩ wayo kwaĩ kĩndũ kĩla kyeekĩawa mataa
Ndani yake palikuwa kitu ambacho kilikuwa kinatiwa mataa na meza kama unavyoona,
na mesa na imũtũ ila syaiawa Ngai.
na mikate ile itakuliwa siku ya leo kwa ajili ya kusongea Bwana.
Vala veetawa vandũ vatheu.
Pahali palikuwa panaitwa mahali pasafi.
Na ĩtina wa tũtũ wa kelĩ, yĩla ĩeema yeetawa vandũ vatheu mbee.
Baada ya madhabahu ya pili, hii hema ilikuwa inaitwa mahali pasafi mbele.
Na fimbo la Haruni ambaye lilichipuka.
Na masengea ma mavia ma ũla ũtianĩo.
Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Yote amen. Atukuzwe Yesu. Na kulikuwa mawe mbili ambayo ilikuwa la ile agano.
Na ĩũlũ wayo vaĩ akeluvi ma ũtheu mũtisu.
Juu yake palikuwa kerubi, asifiwe Yesu, ambayo ilikuwa inang'ara mwingi,
Amen. Mekĩaa muunyĩ wĩkalonĩ wa tei.
ilikuwa inatia kiburi katika kiti cha rehema.
Tũitonya kũneena yu ũvoo wa syĩndũ isu kĩmwe na kĩmwe.
Hatuwezi kusema habari ya hizo vitu moja kwa moja.
Ĩndĩ syĩndũ isu iminĩtwe ũseũvw'a ũu.
Zikiwa zimemaliza kutengenezwa hivyo,
Athembi nĩmalikaa ĩeemanĩ ya mbee mĩthenya yonthe
walikuwa wanaingia katika hema la kwanza siku zote wakitimizia ibada yao.
makĩanĩsya ũthaithi woo. Ĩndĩ vala va kelĩ mũthembi mũnene avotaa weka
Lakini mahali pa pili kuhani mkubwa huingia peke yake
o ĩmwe kĩla mwaka.
once per year,
Ĩndĩ ndalikaa vate nthakame,
lakini hawezi kuingia bila damu ya mbuzi wala kondoo,
ĩla wathambaa kwondũ wake mwene
ambaye alikuwa anafanya hiyo dhabihu kwa ajili yake mwenyewe
na kwondũ wa mavĩtyo ma andũ.
na kwa ajili ya dhambi za watu.
Veva Mũtheu atonany'a kana nzĩa ya kũlika vandũ vatheu ndĩnamba kwonanw'a
Roho Mtakatifu akionyesha njia ya kuingia mahali patakatifu haijaonekana kwanza,
yĩla ĩeema ya mbee yũngeme.
wakati hema la kwanza ilikuwa imesimama.
Na ũndũ ũũ naw'o nĩ ngelekany'o ya ĩvinda yĩĩ twĩ nayo.
Jambo hili mfano wa wakati tulio nao. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati wako ujue kwamba kila wakati ni lazima sadaka kama hizi bado nini kutolewa. Hii ni agano lile ambaye aliko Kenya, ambayo siku ya leo ninakukaribisha kuambia kwamba umesikia kwamba ni wakati wa sadaka za kuteketeza ambazo zilikuwa zinafanywa na makuhani. Kitabu cha Kutoka fungu la 8:16.
Ũthĩny'o wa ndaa.
Matatizo ya chawa.
Na Yeova amwĩa Mose, mwĩe Alũni, tambũũkya ndata yaku
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo lako
na ũikũna kĩtoo kya nthĩ,
na uchape vumbi la hapa duniani,
kĩtw'ĩke ndaa nthĩ yonthe ya Misili.
pate kuwa chawa katika nchi yote ya Misri.
Na meeka ũu.
Na wakatenda hivyo.
Na Alũni atambũũkya kw'oko kwake kwĩ na ndata yake,
Haruni akainua mkono wake ukiwa na fimbo lake
na akũna kĩtoo kya nthĩ, na kweethĩwa ndaa andũnĩ
na akachapa vumbi la dunia, na kukakuwa chawa katika watu wote na katika wanyama wote.
na nyamũnĩ. Kĩtoo kyonthe kya nthĩ kyatw'ĩka ndaa nthĩ yonthe ya Misili.
Nchi yote ya Misri vumbi lote likakuwa chawa.
Na ala eki ma syama meeka o ta ũu,
Wale watenda miujiza wote wakaja watafuta watengeneze chawa kama vile Musa,
na mowe moo maete ndaa,
na waganga wao walete chawa kama hivyo, lakini hakuweza kushindana na Haruni.
ĩndĩ matyaatonya, na kwaĩ ndaa andũnĩ na nyamũnĩ.
Na palikuwa chawa katika watu wote, atukuzwe Yesu, na hata wanyama wote.
Nĩvo ĩndĩ eki ma syama mamwĩie Valao,
Watenda miujiza wote walimwambia Farao, huyu ni mkono wa Mungu.
kĩĩ nĩ kyaa kya Ngai.
Asifiwe Yesu. Pigia Yesu makofi. Kwa maana miujiza ya Bwana hakuna siku moja litashindana na miungu ya dunia hii.
Amen.
Bwana Yesu sifa. Wakati nilikuja huku peke yangu, vita ilikuwa mingi kwa waganga na wachawi. Atukuzwe Yesu. Lakini nilipanda madhabahu, wote wakainama. Atukuzwe Yesu. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu wote, ambapo anafanya makubwa kwa watu wote. Asifiwe Yesu. Na ni Mungu ambaye si wa kushindwa. Atukuzwe Yesu. Wakati wa zamani mlikuwa mnaogopa wachawi, lakini tangu kuja hapa, ni nani anaogopa mchawi? Nani anaogopa mchawi? Eti anasema hapo kwa jirani sasa, eti watu wananiloka. Ni nani anaogopa? Atukuzwe Yesu. Maana akasema na kizazi changu hakitafikiwa na uchawi kama. Maana wengi walikuja hapa wakijua kwamba wanakuliwa na ndugu zao, wanakuliwa na majirani zao, lakini Mungu wetu akaniambia kwamba hao ulioteua hawana shaka, bali nitawalinda kwa hatari zote. Hivyo ndivyo nakuambia, yote aingiaye mahali hapa amefika pahali pema na mahali patakatifu na pahali pa baraka na kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ni wakati wako jua kwamba sanduku la agano mahali lilifika, hata liliweza kubariki watu mpaka watu wote wakaogopa. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Ni wangapi nchi yetu ya Kenya, wala ni wapi unaweza pata sanduku la agano? Mtakuwaje na sanduku la agano wala hamna sheria? Kama dhambi mnazipanga kama vile inavyoendelea. Mtakuwaje na sheria? Atukuzwe Yesu. Mkiwa hamna pahali pa kuweka sheria. Katika sanduku la agano palikuwa panawekwa sheria tu. Atukuzwe Yesu. Palikuwa panawekwa nini? Sheria. Kuna mawe mbili, ilikuwa mawe ya sheria.
Ambayo ilikuwa imeandikwa sheria zote za wana Israeli. Na hiyo mawe tu ni Old Testament na New Testament, bali ndio ilikuwa hapa, ndio ile kuandikia hapa Old Testament na New Testament, hiyo ndio ilikuwa imeandikwa katika sheria za Musa. Watu wote wakasahau, wakaacha Musa, wakachukua akasema kwamba wanataka Yesu pekee. Na bila Yesu hakuna Musa, na bila Musa hakuna Yesu. Maana Yesu aliposhuka duniani alikuja kupata nani? Alipata Musa. Nani alikuwa na sheria? Musa. Kijana tajiri alitafuta uzima wa milele, aliambiwa na Yesu namna gani? Shika shile sheria. Sheria gani? Baya una mwenu, heshimu baba yako, si mama yako, usiibe, usifanye, usizini, wala hesabu sifa. Aligusa Yesu. Akasema nimeshishika zote. Akaambiwa kuna jambo ulibakisha. Vitu vyote ulivyoiba, pea wale walio na shida. Kwa hivyo ujue ya kwamba bila Yesu hakuna Musa. Katika Biblia inasema ya kwamba msiposadiki mimi ndimi mtakuwa katika dhambi zenu. Kwa hiyo nimewaletea habari njema kwa wote na nimekuja kwa sheria. Na hakuna mtu yeyote hata nchi yetu ya Kenya ambaye ataweza kufanya hii sababu. Waambie ya kwamba wafanye na wanunue waende wakafanye. Watafanyaje? Hawana madhabahu. Watatendaje? Hawana za kufanya. Soma.
Nundu kila muthembi munene aumitwe kati wa andu aiyitwe kwondu wa andu maunduni ala melekele Ngai
Maana kila kuhani mkubwa ametolewa katikati ya watu, amewekwa kwa ajili ya watu katika mambo yote yanayoelekea Bwana.
ni kana athembe mithinzio na nthembo kwondu wa nai
Ndipo atoe zawadi na sadaka kwa ajili ya Bwana.
ula utonya kumisya e muu
Yule ambaye anaweza kuvumilia akiwa mnyenyekevu,
kwa ala matena umanyi na ala mavitasya
kwa wale wasio na hekima na wale wanaokosa,
nundu we mwene nuthyululukitwe ni wonzu
maana yeye ndiye amezungukwa na unyenyekevu.
na kwondu wa uu niwailwe ni kuthemba kwondu wa nai
Kwa hivyo ametolewa kwa ajili ya kufanya sadaka kwa ajili ya dhambi,
undu wa nai sya andu ona syake mwene.
kwa ajili ya dhambi za watu na kwa ajili ya zake mwenyewe.
Na vai mundu ukwiyosea mwene ndaĩa isu
Hakuna mtu atakayechukulia hiyo heshima,
na ula witwa ni Ngai o ta Aluni.
yule atakayeitwa na Bwana kama Haruni. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atukuzwe Yesu. Hakuna mtu ataichukulia hiyo heshima. Si nilipata hapa watu wanaabudu nikiwa mchanga nikakuwa hivi. Atukuzwe Yesu. Nikapata watu wakubwa wakiwa mabishop, kwa nini hawakufanya? Nilipata watu wakiwa mabishop, watu wakiwa wakubwa, waambie wafanye. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi si mkubwa, lakini nakwambia wakati ujao utajua hii ni Israeli mwenyewe. Hii si kanisa, bali nimekuja kwa Torati na sheria. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Nimekuja ndipo watu wote warudi katika sheria za Bwana na warudi katika njia ya ukweli, ya ukweli. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kitabu cha John chapter 5 verse 45.
Mwikasye ati ngamuvinganisya kwasa.
Yesu anaongea akisema sitawazuia kwa Bwana.
Ve ũla ũmũvinganĩasya inyw'ĩ nake ni Mose,
Kuna yule atakayewazuia naye ni Musa ambaye mnamwamini.
ũla mwĩkwatasya. Nundu kethĩwa nĩmwamwĩtĩkĩlile Mose,
Yesu akaambia watu, mngemkubali Musa hata mngenijua na hata pia mimi.
mwĩthĩwa mũmbĩtĩkĩlĩte nyie, nundu nĩwaandĩkie ũvoo wakwa.
Musa aliandika habari ya Yesu Kristo.
Ĩndĩ ethĩwa mũtyĩtĩkĩla maandĩko make,
Watu wote mnasema mmeokoka, kama hamwezi kukubali maandiko ya Bwana, kuacha dhambi ndio kuishi, mtakubali maandiko ya Yesu namna gani? Soma.
mũkeetĩkĩla ndeto syakwa ata?
Mtakubali maneno ya Yesu namna gani? Yesu akasema, akauliza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kama hujui Musa, hujui Yesu. Kama huwezi kuacha dhambi, usherati, aligusa Yesu.
Amen.
Uchafu, kuenda waganga, kutumikia uganga, aligusa Yesu.
Amen.
Kuacha kuhamisha mipaka, maana wengine hapa hata wanajua mipaka haiko hapa na wanahamisha mipaka. Aligusa Yesu.
Amen.
Wakiwa na watoto mayatima wananyang'anya tu. Wakiwa na wajane wanawanyang'anya tu. Sasa kama hamwezi kuacha kuhamisha mipaka na bado mnanyang'anya, kwa maana atukuza Yesu, kwa maana mayatima hawezi kuwatendea jambo, maana mko na uwezo. Bila shaka mtaendelea kusaba, kwa maana Mungu aliwatuma huku duniani kulinda mayatima na wajane. Hakuwatuma kuwa watu wa kunyakua. Na bila shaka kama wewe ni mtu mwenye torati na sheria, huwezi kuwa unajua sheria na unahamisha mpaka. Huwezi kuwa unajua sheria na unadhulumu wengine. Huwezi kuwa unajua sheria na unatafuta kunyakua kwa wengine ujisaidie na mali ya wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Alikusa Yesu. Basi kwa maana watu hawataki kuacha dhambi zao, ndipo wanachukia sheria za Musa, maana ndizo zinaongea kila kitu yote. Hawataki kuacha, kwa hiyo wanaogopa kuonywa. Wanaogopa yeyote anayewaambia mwache dhambi muishi. Kama umechukua bibi ya mwenyewe, nilikwambia hii jambo ni baya, huwezi kuwa na urafiki na mimi. Lazima unikasirikie na lazima useme mtu si mzuri. Na anajuaje niko na bibi ya mwenyewe? Yesu alitambua ya kwamba Kila mtu ajue ya kwamba chochote unachotumikia cha mwenzako hakitakusaidia dunia hii, bali utakufa katika dhambi yako. Jua ya kwamba mwenzako kile alicho nacho, shati yako haitoshei mwenzako.
Amen.
Mungu anajua hiyo shati ni ya fulani.
Amen.
Bali binadamu inaweza kukosa kujua, lakini Mungu anajua hiyo shati ni ya fulani.
Amen.
Hiyo shati umevaa ni ya fulani. Hiyo kichaka anajua kale kadogo ulihamisha.
Amen.
Anajua kabisa. Na Mungu anajua ni ka fulani na umehamisha, basi bila shaka itakuchapa.
Amen.
Mungu anasema nitakuja tu. Na mimi ni Mungu wa mayatima na wajane.
Amen.
Mimi ni Mungu wa wale wanaoteswa.
Amen.
Mimi ni Mungu wa wale wanaotatizwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu ukitaka vizuri fuata sheria za Musa.
Amen.
Sheria za Musa zinasema namna gani? Uheshimu baba na mama. Uheshimu ukubwa mahali ulipo.
Amen.
Ni kama vile watu siku hii. Alikuwa Yesu.
Amen.
Wanasema Ruto ni mbaya. Mimi niliwaambia Ruto ameitwa na Mungu kukalia kiti.
Amen.
Niliwatangazia kabla Ruto hajakuja kutakuwa na shida, Ruto atatolea watu koti. Na kama Ruto hakutoa koti, unabii wangu haungetimia. Ruto atawatoa koti ndipo unabii utimie.
Amen.
Na sio Ruto anawatoa koti, ni ugumu wa watu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ndio mjue ya kwamba mnastahili kutii. Ruto wakati alifanya ufalme wa kwanza, alisherehekea Pasaka.
Amen.
Kumbukeni vizuri, nilikuwa nimewapatia muda wa miaka 3 pale taini hii iishe. Na Ruto wakati alikuja akasema ni siku ya kuibada. Hatutaki ujinga eti watu wanaenda katika Valentine. Haleluya.
Amen.
Valentine ni nini? Haleluya. Imeandikwa wapi katika Biblia? Watoto wetu wa Kristo, kama mimi sikujua na sikuitwa kwa sanduku la agano na vyote nilizo ninapopanga nazo, singejua habari ya ufalme.
Amen.
Haleluya Yesu. Na kila ufalme wote na kila madhabahu yote. Ukabomoa Ruto na keta aje kithembe kia nundu wa Ruto.
Amen.
Ulote ziuno. Nani ajui?
Hakuna.
Nani ajui? Na nikawaambia Ruto atakuja kuwatoa koti, na koti lazima mtatoa.
Amen.
Hakuna mtu si ya kumwambia Ruto ndio ataongoza na atawatoa koti.
Amen.
Hata uchaguzi kama hujakuwa. Nani alikuwa ameinua mkono kama niliwaambia hivyo? Kama ni uongo sema ni uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tukamuita Mlawi, na kutoka katika Ruto tukawachagua Walawi, wakaitwa wana agano. Na hao Walawi maana yake ni nini? Wageni wanaenda sadaka.
Ndio.
Ikipikishwa hapa, Mlawi ndio anaangalia wa kwanza.
Ndio.
Maana yeye ni mtu wa kupenda nyama sana.
Amen.
Ni mtangwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Akiangalia anaangalia kama ni nzuri sana. Akiona ya kwamba iko na jicho baya anakuambia hiyo hapana.
Amen.
Akiona ya kwamba hii anaona anakuambia hapana.
Amen.
Makuhani wakifika kule lazima waangalie. Hapo ndipo wanakutana na Mungu. Hadi watu wanaambiwa kwamba si watu wa kupenda nyama hivyo hawezi kula za kukufa.
Amen.
Na kwamba hii sana masia ugwa. Wao kewe na tango huyo tamai za ugwa.
Amen.
Hawakuli hizo. Wamechaguliwa kuwa ni watu si wa kukula nyama za kukufa.
Amen.
Ni watu wa kukula nyama za kuteketeza ambazo zimetengwa.
Amen. Amen.
Pia Yesu makofi. Kwa hiyo hiyo ni ukoo wa Israeli.
Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
Ambapo siku ya leo Israeli wanatafuta kuvaa sadaka za kuteketeza.
Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
Nami nimetafuta sanduku la agano.
Amen.
Kutoka hapo saa hii madhabahu tumejenga pale.
Amen.
Hizi ndizo madhabahu ambazo zitakuwa zikifanyia hii nchi.
Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
Akamutinda maji ciana ni o Ruto. Ukatumeka kubona utiama na kana usume wona Ngai.
Amen.
Ukatumeka kubo. Ruto maji anoneza kuwa ciana cio wa no usume. Sio awanja usume we bina muno na ndukitaniza na.
Amen.
Usume onatiwe ukita. Yula wane mundu akwete kibanga nongio kita moko mathei. Akwete kibanga. Na kukita moko mathei ukita mundu akwete kibanga. Wana kundwe no. Yeah. Ruto no wene na kabio. Na kuwe bathire nesa ndungune ndungune icho kichwa ngumu kichwa na no ala ndume kichwa ngumu.
Amen.
Ndungune ndungune umane. Ndungune umane kanya ndamani yake hapa. Arikuses.
Amen.
Baba naki yakuwa na Ruto.
Amen.
Arikuses.
Amen.
Ekai kukitanithia ciana mwacia ni kuo. Iko wa mwikasiona. Nani anaweza kusema Ruto kuna mtu aliua? Nani? Sio tuambie aliua lini? Sio tuambie uliona wapi?
Hakuna atashika mmoja.
Unasema ya kwamba ameua. Mtu akiuawa na ufalme mnasema ameuawa na Ruto.
Amen.
Hiyo kisu ikitoka huko inakata mtu.
Na Ruto sio yeye anashika, malaika anashika. Nani alikuambia Ruto sio pastor? Ruto ni pastor. Maana Ruto ukikosa kusikia hii sheria za Mungu tu, wae mabu kwa pole, kwa lazima nuiwa.
Amen.
Lazima nuiwa. Lazima utasikia. Kwa hiyo ni wakati wako ujue kwamba watu wa Mungu tusiende kwa lazima, tuende kwa utaratibu na tusikie. Ila tubidi tubaki kujua kwamba ni lazima tuheshimu mfalme.
Amen.
Na usipoheshimu Ruto, hata kwako nyumbani hutaheshimiwa.
Amen.
Naweza kuongea nikakosea, lakini pole sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ajue ya kwamba ukitaka vizuri tai au na mwenu na wana mundu mwenye jeza na nya onangaita munene ya.
Amen.
Na wana mundu kuma musi na ka Ruto mundu ucio nake muma ile timu sio.
Amen.
Mundu ayambia kuma ngai ama umanya nawe. Akabitila kuo kethia nesa na ndikanione thana mwete ata kamunenga cia uyana cia unywa kila kindu kyonthe mwekoti ndo ngathie ni haki yakwa olokolo tio si ni haki yaku eme kwasia ni haki yenu ana kama mundu ayume asia ni haki yakwa wanzia haki me.
Amen.
Wanzia haki tiga panga kwa no gwa ai ile akunda kusia inya akunda kusia kaboka kwa usembanitie nake na ukithaka kyake mwana akukondwe bahati. Yeah. Kenya ti ya Ruto andu ma Ngai. Kenya ni ya Ruto. Atukuseso. Kwa une ndo mwe anasai. Wasia mkeku mwaite Ruto muthuku. Mundu nda wa andu mundu owaiye wiba. Mlikuwa mnasema mnataka only change. Change ni hiyo. Wacheni kusema ya kwamba kuna ubaya. Ambatana na Ruto. Na usikie sauti yake. Wauwe mwakoti weka. Kwani corona ile no na watu wote. Hii ni corona. Na kama ni corona iko kwa watu wote. Unasema nani mzuri?
Hakuna.
Ona kwa Ruto no ume kwa koti. Ndisi ndio kwa ume kwa kote vitabu mimi kile. Kati wa mwisho. Asiwe Yesu. Hakuna nchi iko na amani. Israeli sio nasikia polisi vile wanapigana. Ukane wako tunakowoza jao. Ukane wako tina vita vile vinaendelea unaweza kuchukua nini? Wapendwa wetu wa Mungu tafadhali. Hii nchi yenu iko amani. Wacheni kusema iko na shida. Nchi yenu iko na nini? Iko na amani. Na kama unaona Ruto kuna sehemu anakosea, anakosea akitafuta kutengeneza.
Amen.
Atukuze Yesu. Anakosea akitafuta kutengeneza bado. Nye ndiye sawa kwa hiki kana kwa Ruto. Nike ugwa akinda kubita. Ona ni bishop. Hata kama wewe ni bishop. Wana ngana makulijenesa na muyete boye Kenya. Na muende na kuoza Ruto muthuku mwacha Ruto muthuku mekwata. Ni museo nyene ni se museo. Iwe ngai muthembe. Ni ngwesa oke ukana tigwo.
Aye.
Si tulifanya?
Ndio.
Kondoo kubwa na mbuzi kubwa. Ndio maana ile ngai usimbita.
Haya.
Heshimuni ufalme. Atukuse Yesu.
Amen.
Ukitaka vizuri uheshimiwe hata kwa nyumba yako, heshimu ufalme. Atukuse Yesu.
Amen.
Kinewe newe bana ni haki yaku. Mutiamana. Mutiamana. Ona waje tu ukiathia Ruto embe waku. Koti ndawe baneta bishop. Ai mukasia mwanene. Ona waye tu ni aje ukiathia Ruto asakuiwe Ngai. Undu bishop asakuiwe ni Ngai. Nikwindi wa musumbi maandiko measia. Bayo usumbi utaumite kwa Ngai. Akangutavie onaona wa at least umite kwa Ngai. Kwa ukau uguo ndanga iwe wiso ugata. Unaelewa nyote? Hakuna mfalme hajatoka kwa Mungu. Mbaya wala mzuri. Barikiwa sana.
Tusimame wote tumsifu Mungu.
Wasya wa Pasaka wambĩĩa ata yu? Na nĩenda kĩla mũndũ ethukĩĩsye vaa vetawa Mathunya nĩkĩ? First Kings 62.
Na mũsumbĩ na Isilaeli yonthe vamwe nake
Mfalme na Israeli wote pamoja na yeye
mathemba nthembo vu mbee wa Yeova.
wakasongeza sadaka mbele ya Bwana.
Na Solomoni athemba nthembo ya nthembo sya mũuo
Suleimani akafanya sadaka ya sadaka za amani
ila wamũthembee Yeova,
zile alimtolea Bwana.
ng'ombe 22,000
Ng'ombe zilikuwa 22,000. Na kama wanaoje kutoa kalombe kanisani, watu ukipeleka hivyo unaona unaishiwa.
na malondu 120,000.
Kondoo.
120.
Ũu nĩw'o mũsumbĩ na ana onthe ma Isilaeli mamĩvathanisye nyũmba ya Yeova yĩthĩwe ntheu.
Hivyo ndivyo mfalme na wana Israeli wote waliitenga nyumba ya Bwana kuwa safi.
Mũthenya ũsu mũsumbĩ avathany'a vethĩwe vatheu vu nza katĩ,
Mfalme akatenga mapate kuwa safi hapo nje katikati,
ĩla yaĩ mbee wa nyũmba ya Yeova,
ambayo ilikuwa mbele ya nyumba ya Bwana.
nũndũ nĩwathembea vo nthembo ya kũvĩvw'a
Maana alitolea hapo sadaka ya kuteketeza na sadaka ya unga.
na nthembo ya mũtu na mathunya ma nthembo sya mũuo.
Asi baba tawata
Mathunya.
nibona na kuiye hii babe anduka kwa Israeli ba mekwasia niko arguses pa Petro Mathunya anipo ngai wandumia sia nthembo syake ikathembe wapo na maandiko masia na ndukathembe Jehova nthembo yake pana utasakuite ambao somo mine
Amen. Nũndũ kĩthembeo kya ũthuku kĩla kyaĩ mbee wa Yeova
kithembe cha tukukila chembe wa Jehova yuta bandini
kyaĩ kĩnini ũndũ kĩtatonya kwĩanĩa nthembo ya kũvĩvw'a
bandini baitona kuyania nthembo ya ubibia ila itona na sadaka za unga
na nthembo ya mũtu na mathunya ma nthembo sya mũuo.
na mafuta ya sadaka, mafuta ni ya sadaka za amani.
Ũu nĩw'o Solomoni wavokie mboka ĩvinda yĩu,
Hivyo ndivyo King Suleiman alifanya sikukuu wakati huo,
na Isilaeli yonthe vamwe nake.
na Israeli wote pamoja naye.
Ũmbano mũnene
Ulikuwa mkutano mkubwa
kuma ũlikĩlonĩ wa mathi kũvika kalũsĩ ka Misili,
kutoka pande ya maji mpaka mto wa Misri,
me mbee wa Yeova Ngai waitũ
wakiwa mbele ya Bwana Mungu wetu.
mĩthenya 7 na mĩthenya 7 o mĩthenya 14.
Pigia Yesu makofi tafadhali. Andikuses, hakuna pahali pengine wamechaguliwa ila tu Mathunya.
Amen.
Panaitwa Mathunya, panafanyiwa sadaka ya Mathunya. Na hapo ndipo Bwana alisema usifanyie Bwana sadaka pahali pengine ila pahali aliposema. Andikuses, jina hii limetoka kwa Bwana liitanwe hapa.
Amen.
Deuteronomy 16:5.
Ndũkathembe Pasaka kwaku o na va
Usiwe ukatolea Bwana Pasaka kwako nyumbani.
ũla Yeova Ngai waku ũkũnengae,
Pasaka ule Bwana Mungu wako amekupatia,
ĩndĩ no vandũ vala Yeova Ngai waku wĩnyuva
ila tu ni pahali Bwana Mungu wako atakapochagua
ekalye syĩtwa yake vo,
akaleta jina lake huko.
nĩvo wĩthembea Pasaka wĩoo
Sasa na yu hapo ndipo watafanyia Bwana Pasaka jioni, jua likitua,
wĩoo sua yĩkĩthũa ĩvinda ta yĩu yĩla waumie Misili.
wakati kama huu mliotoka nchi ya Misri. Arugusesi, jua likitua, hapo ndio wakati sasa.
Amen. Na kuwĩua na kũĩĩa vala Yeova Ngai waku wĩnyuva.
Nyama ni mbue, ni mbue, ni mbue, ni mbue, ni mbue. Arugusesi.
Amen.
Na wewe utapika kula pale Bwana Mungu wako atakapochagua.
Na kĩoko kyu ĩthyũũa wende maeemanĩ maku.
Pigia Yesu makofi. Biblia ndio yemba mavazi alama amen. Kila mtu ajue ya kwamba uko pahali panapostahili.
Lilikana mboka ya kĩmũtũ kĩte ĩlawa.
Kumbuka sikukuu ya mkate usiye na chachu.
Ũkaye kĩmũtũ kĩte ĩlawa mĩthenya 7, o tondũ nĩkwĩaĩte, ĩvinda yĩtw'ĩtwe mwei wa Avivu, nũndũ mwei ũsu nĩwaumie Misili.
Hivyo mwezi wa Abibu
Na ndakoneke o na ũmwe wĩũka mbee wakwa e na moko mathei.
asionekane akija mbele yangu akiwa na mikono mitupu. Kwa hivyo mbele ya Bwana kuja na sadaka za Bwana.
Ila mboka itatũ itw'ĩtwe.
Sikukuu zilizopangwa,
Sũvĩa mwei wa Avivu,
linda mwezi wa Abibu,
na lilikana Pasaka kwondũ wa Yeova Ngai waku, nũndũ Yeova Ngai waku nĩwakumisye nthĩ ya Misili ũtukũ mwei wa Avivu. Na mũthembe Yeova Ngai waku Pasaka wa ndĩthya ya mbũi
Pasaka wa mifugo ya mbuzi na kondoo na ng'ombe,
na malondu na ya ng'ombe, vandũ vala Yeova wĩnyuva
pahali Bwana atakapochagua akalise jina lake hapo.
ekalye syĩtwa yake vo.
Ndio hapa Umoja Christian Church. Amani ya Bwana.
Iwe mwenyeji vile vile hata mgeni, watakapowauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua Wamisri na sisi akatuokoa. Watakapowauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua Wamisri na sisi akatuokoa.
Sauti ya Pasaka hiyo. Tujiandae jameni, tujitakase kabisa.
Mtu kulingana na tamaa yake. Nabii wa Mungu Musa alivyowaamuru, watakapowauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua Wamisri na sisi akatuokoa. Watakapowauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua Wamisri na sisi akatuokoa. Na kutoka damu ndani ya sinia, Ipakeni damu ili Mungu awanusuru. Watakapowauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua Wamisri na sisi akatuokoa. Watakapowauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua Wamisri na sisi akatuokoa. Ya kudumu kwenu na wazawa wenu. Shikeni kabisa kwenu iwe ni desturi. Watakapowauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua Wamisri na sisi akatuokoa. Watakapowauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua Wamisri na sisi akatuokoa.
Mwili wangu ni mali yako wewe, hata inji yote ni mali yako, vitu vyote ni mali yako Baba. Pokea Baba, utubariki. Baba, pokea chochote nikupacho, hata ikiwa ni kidogo Yesu utawale. Kwa Yesu nimeomba. Asipo Yesu ni wakati wa sikukuu ya Pasaka. Sasa sa kuleta mwana kondoo na damu kupaka kwa ukuta pale, ili neno la Bwana lipate kutimia, na ndipo wote mkubalike ya kwamba mmehesabiwa kwa Bwana. Sasa ni wakati wa kuchukua damu kuweka katika ukuta, ndipo Mungu ajibu shida zako zote na maombi yako kulingana na maandiko takatifu.
Amen. Amen.
Tafadhali, karibu Yesu.
Amen.
Haya, twende. Hiyo ndio sikukuu ya Pasaka sasa ambapo tunaifanya ili Bwana abariki nyumba zenu, badala ya sita kuwapata sasa mmeitwa watu wengine.
Amen. Amen. Amen.
Magonjwa, mashida yote, visirani vyote Mungu amewatendea.
Amen.
Heri wenye moyo safi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wana Israeli waliambiwa ya kwamba wapake kwa ukuta huku.
Amen.
Aliguse Yesu. Shangwe na vigelegele. Hiyo ndio Passover celebration ya Bwana, wacha tuifanye.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana anasema, mpaka damu kwa ukuta pande zote na juu. Wa Misri wote wataumia, watateseka, watateswa, lakini mbwa ya wana Israeli hakuna moja litabariki. Nami nakusihi tafadhali kwako ujue ya kwamba hakuna yeyote apiganaye nawe ataweza kukuwini, maana Bwana atakuwa nawe wakati wowote. Magonjwa ya kulemea, shida zote, wana Israeli Bwana aliwatia uhuru. Aguse Yesu. Nami nakwambia siku ya leo ukuwe na imani, upokelewe na ujue ya kwamba damu likipomwagika hata popote linasababisha pahali hapo kuwa hai. Kwa hivyo nanyi muendelee kuwa hai, familia zenu kuwa hai, nyumba zenu kuwa hai, biashara zenu kuwa hai, chochote unachofanya kikuwe hai, kwa maana Yesu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukienda kupanda madhabahu ya hapa, kila mtu ajiandae.
Na ethĩwa nthembo yake ya kũmũthembea Yeova yĩthĩwe nthembo ya mũuo, nĩ ya ndĩthya ya mbũi na malondu, nũme kana nga, akathemba ĩte kĩema.
Ya mbuzi na kondoo, ya kiume ama ya kike, atasongeza mbele ya Bwana isiye na kilema.
Ethĩwa akathemba katena ka ĩlondu kethĩwe nthembo yake,
Kama ni mwana kondoo kuwa sadaka yake,
nĩvo ĩndĩ wĩkathemba mbee wa Yeova, na akailĩĩle kw'oko mũtwenĩ wa nthembo yake,
ataisongeza mbele ya Bwana, atatia mikono juu ya sadaka yake
na kũkoaĩa mbee wa ĩeema ya kũmbanĩa.
na kuua mbele ya hema ya kukutania kama ulivyoona.
Na ana ma Alũni makathunzangĩsye nthakame yako ĩũlũ wa kĩthembeo kyonthe.
Wana wa Haruni watanyunyizia damu yake juu ya madhabahu kote,
Nake akamũthembee Yeova nthembo na mwaki kuma nthembonĩ ya nthembo sya mũuo.
kutoka katika sadaka zake za sadaka za amani, mafuta yake, mkia wote
Mathunya mayo, mwĩthe w'onthe, akotilĩle vakuvĩ na ĩvĩndĩ ya mũongo,
ataukata karibu na mfupa wa mgongo.
na kwa ũla ũvw'ĩkĩte mavu,
Hadibu Yesu. Na mafuta yaliyofunika matumbo,
na mathunya onthe ala me ĩũlũ wa mavu,
mafuta yote yaliyo juu ya matumbo, na viko mbili,
na mbio syelĩ, na mathunya ala makwatene nasyo, ala me vakuvĩ na kĩnyunyu, na kwa mũvũthũ ũla ũvw'ĩkĩte ĩtema,
na mafuta yaliyoambatana nazo, yaliyo karibu na kiuno, na mafuta membamba yaliyofunika maini, pamoja na viko akatoe.
vamwe na mbio akaumye, na mũthembi akavĩvĩsye kĩthembeonĩ.
Kuhani ilisongeza katika madhabahu
Nĩ lĩu wa nthembo ĩla ĩvĩvĩaw'a Yeova na mwaki,
ni chakula cha sadaka inayoteketezewa Bwana na moto.
nthembo sya mũtu.
Sadaka za unga,
Na yĩla mũndũ ona wĩva wĩthembea Yeova nthembo ya mũtu, nthembo yake yĩthĩwe ya mũtu mũvinyu, na akatulũĩla mauta ĩũlũ waw'o,
sadaka ya unga, sadaka yake itakuwa ya unga mwembamba. Atamwagilia mafuta kama ulivyoona juu yake,
na kwĩkĩa ũvumba ĩũlũ,
na kutia na ubani kama unavyoona.
na akamĩetee ana ma Alũni athembi,
Atawaletea wana wa Haruni makuhani,
na akaute ũvyũ wake wa ũla mũtu mũvinyu wayo,
atajiona na mkono wake ule unga mwembamba na mafuta yake
na amwe ma mauta mayo, vamwe na ũvumba w'onthe wayo, na mũthembi akamĩvĩvĩsye kĩthembeonĩ, yĩthĩwe ũlilikany'o wayo.
pamoja na uvumba wote wake, ataisongeza katika madhabahu ipate kuwa ukumbusho wake.
Nthembo ĩvĩvaw'a na mwaki nĩ mũuke mũseo kwa Yeova.
Sadaka litengenezwa kwa moto iliyo na harufu nzuri kwa Kwa mtumishi.
Kwa Bwana.
Kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Na kila kithembawa kya nthembo yaku ya mũtu kĩkĩaa mũnyũ.
Sadaka yako ya unga tia chumvi.
Ona ndũketĩkĩle nthembo yaku ya mũtu yĩthĩwa ĩte na mũnyũ wa ũtianĩo wa Ngai waku.
Kubali sadaka yako ya unga kosa kuwa chumvi ya agano la Mungu wako.
Themba mũnyũ vamwe na nthembo syaku syonthe.
Bwana sadaka chumvi. Bible za muno. Bwana sadaka chumvi pamoja na sadaka zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Atukuzwe Yesu. Yote amen. Haleluya. Toa sadaka zako zote pamoja na chumvi. Na Bwana atakukubali. Atukuzwe Yesu. Hiyo ndio moto uliyemaliza madhabahu ya Baali. Eka hiyo ndio mwenda kwa madhabahu memusi. Hata akalita ni akinda kwa vitu na pesa. Kama kuna madhabahu iko nyumbani mnasemanga bila kupaka hii, hata hizo zingine mafanya bure. Haleluya. Mtoe sadaka mkijua sadaka ile inafaa ndio hii. Asifiwe Yesu. Haleluya. Soma.
Na Alivai maũngama mena syĩndũ sya kũinga sya Ndaviti.
Walawi wakasimama wakiwa na vitu vya kupuliza za Daudi
Na athembi mena masoo.
na makuhani wakiwa na tarumbeta.
Na Hesekia eea nthembo ya kũvĩvw'a ĩthembwe kĩthembeonĩ.
Hezekia akaamuliza sadaka ya kuteketeza itolewe katika madhabahu.
Na yĩla nthembo ya kũvĩvw'a yambĩlĩĩlw'e,
Wakati sadaka ya kuteketeza lilianzisha,
wathi wa Yeova naw'o wambĩlĩĩlw'e.
wimbo wa Bwana nao ukaanza,
Ona masoo vamwe na syĩndũ sya kũinga sya Ndaviti mũsumbĩ wa Isilaeli.
pamoja na vitu vya kupiga cha Daudi mfalme wa Israeli.
Na ũmbano w'onthe wathaitha.
Na mkutano wote ukaibutu, kila mtu apige magoti hapo apate kuabudu mbele ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mkutano wote ukaabudu. Hiyo ni mujibu wa maombi yako. Soma tusikie.
Na aini maina.
Na waimbaji wakaimba na tarumbeta tukapulizwa.
Na masoo mavuvwa.
Kazi yenu ndio hiyo.
Na ũu w'onthe weekwa kũvika nthembo ya kũvĩvw'a yathela.
Hivyo likatendeka mpaka sadaka ya kuteketeza likaisha. Atukuzwe Yesu. Sauti hivyo, tunataka hiyo sauti endelea na kupulizwa hivyo. Haleluya. Asante uliye mwema, pokea sadaka yako na upate kubariki kwa jina la Yesu. Nifungulia Biblia hivi na usome. Amkeni mkimaliza kumtukuza Mungu kila mtu. Soma.
Mboya ũndũ wa tei wa Ngai kwa Isilaeli.
Maombi kwa ajili, mnasikia maombi Biblia inafunguliwa hiyo? Maombi kwa ajili ya rehema za Bwana kwa Israeli.
Yeova nĩwĩkĩte nthĩ yaku mwaĩla.
Bwana ametia nchi yako baraka.
Nũtũngĩte Yakovo kuma kũtavwanĩ.
Kutoka leo umerudishwa kutoka katika shida.
Nũekete ũthũku wa andũ maku.
Amewasamea dhambi zenu, nimewaambia.
Nũvw'ĩkĩte naĩ yoo yonthe.
Amefunika dhambi yao yote.
Nũvetete ũthilĩku waku w'onthe.
Bwana ameacha kukasirika kwa ajili ya wewe.
Nĩwĩthyũũĩte ũkaeka wai wa ũthatu waku.
Amegeuka na akaacha hasira zake ilikuwa juu yako.
Tũthyũũe ame Ngai wa ũtangĩĩo witũ.
Tugeukie Bwana Mungu wa wokovu wetu.
Noituma ũthilĩku waku ũla ũtwelekele ũthela.
Na Bwana amefanya hasira yake iliyokuwa wapata imeisha.
Ũkatũthatĩa tene na tene.
Utakasirika mpaka milele milele.
Ũkatuasya ũthatu waku kũvika nzyawa syonthe.
Huo ni Daudi anauliza Baba.
Ndwĩtũthayũũkya ĩngĩ.
Haya.
Nĩ kana andũ makũtanĩae.
Hivyo
Twony'e ũseo waku wĩ wendo ame Yeova.
Mungu mwenye uwezo wa wema wako Na upendo, e Bwana, uwapikie watu wote walio na imani na mimi, wananiamini, hata nao ukaongoze katika imani zao, wananipokea ukawapokee, wananibariki ukawabariki, wananijenga ukawajenge, wananitumikia ukawatumikie. Ewe mwenye mamlaka, uinuliwe na utukuzwe. Majibu tunayapata kutoka kwako. Bariki wakitoka na wakirudi. Tunaomba tukisema asante. Kwa Yesu ni